Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, tunaendelea na tafsiri ya Qur'an ya Sura Ar-Rum, tukafika aya ya 40. Tulipofika aya hii ya mwisho, hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Hapa katika aya hii inagusia mambo ya ushiriki, na jana tulizungumzia kwa ufupi. Ushirikina ni kitu kibaya sana, angali sisi hapa sio aya ya kuchambua sana ushiriki, ilikuja kwa ishara tu, baada ya kutaja mambo maana yale katika aqida ambaye Allah subhanahu wa ta'ala mambo maana yale anatufundisha tuwe na aqida hiyo, na kuna watu wanataka kuichafua hii aqida, lakini si jambo rahisi. Na mwisho wa aya kwamba aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, hal min shurakaikum man yaf'alu min dhalikum min shay, hii ni kama suala Allah subhanahu wa ta'ala anawauliza hawa mushrikini wanaimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, je, wako miongoni mwa watu au kitu mnao mshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man yaf'alu min dhalik, anaweza kuyafanya hayo iliyotajwa, khalqu samawati, kuumba mbingu na kuumba kila kitu na kutoa riziki na baada ya kumalizika muda hapa duniani anakufa, baadaye anafufuliwa kama tulivyotaja jana. Je, hawa ndio mnaowashirikisha hao wanaweza kufanya jambo dogo katika mambo haya? Inawezekana? Hakuna majibu, majibu hakuna, inabidi ajibu yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Akajibu subhanahu wa ta'ala amma yushrikun, katakasika Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Mwenyezi Mungu katakasika na ushirikina wanayofanya. Allah kabisa haitambui shirki wala hana haja nayo. Na shirki tulitaja jana, kuna mambo mengi sana. Kuna suala tuliacha jana, ndio itakuja aya hii nyingine, aya 41. Hiyo tuwe makini katika kuisikiliza hii aya inatuambia nini. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi an-nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Hii aya leo hatusemi kitu, tunaendelea bado na masuala ya ushiriki, kwa sababu kuna shirki dhahir na shirki khafi. Kuna shirki ilikuwa dhahiri kabisa, haina hata pazia, Na kuna shirki khafi imejificha. Kuna shirki al-asghar kaigusia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa kusema Mtume sallallahu alayhi wasallam haogopei umma wake shirki al-akbar, haogopei umma wake shirki al-akbar, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam anaogopea umma wake shirki al-asghar. Shirki al-asghar ni hatari sana, inaenea kila mahala. Utakuta mtu anakuja anaingia hapa msikitini, shirki al-asghar ina mganda. Nini shirki al-asghar? Qila wa ma shirku al-asghar ya Rasulullah, kitu gani hii shirki al-asghar ya Rasulullah? Wala riya, ndio hatari hiyo. Riya mnajua? Ha? Naam. Kuna swala leo, darsa yetu haitugusi hii aya hii. Inshallah Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima, kesho inshallah tutaingia dhahara alfasadu fil barri wal bahr. Wa alaykum salam.
Shekhe, katika darasa letu la jana bado ilikuwa inautata kidogo.
Sogea kidogo.
Katika darasa la jana ilikuwa bado unahitaji ufahamu. Kusema kwamba katika shirki hizi, tukasema katika kuzitumia nyota kuna shirki, kama mfano hawa wanaopiga ramli, na kwa mfano unakwenda kwa mganga, kabla ya kukutibu anaangalia nyota, anaangalia na anakuangalia kwa ujumla wako, alafu anakuambia wewe una matatizo moja mbili tatu. Nimekatazwa hiyo ambayo ni shirki, lakini unapokwenda hospitali anakupima kwa kutumia x-ray, hologram na scan, anakuambia una matatizo moja mbili tatu. Hii vipi hapa? Haya ni halali, haya kwa haramu.
Hii Sheikh Abdallah ni kitu tofauti mbalimbali. Hii kitu ni tofauti. Ile ya hospitali ni elimu, haikatazwi. Na elimu ya kitu kilichokuwa kishapita, sio elimu ya itakachokuja. Lakini ile ramli ni ujanja, sio elimu.
Lakini anatumia mahesabu,
Ndiyo anafanya mahesabu, lakini ni ujanja, uongo mtupu, ni kitu cha kudanganya, kwa sababu anatimia, anataka yeye kutoa ilmu al-ghaib, na ilmu al-ghaib anaye Allah subhanahu wa ta'ala. Hawezi kuwa na ilmu al-ghaib ile isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama tulivyosema jana, kamchagua katika viumbe wake kumpa ilmu al-ghaib kwa kitu kidogo tu na kwa wakati maalum, kwa dharura, mshafahamu. Lakini yule yeye huyu mganga inashuka wahi kwake,
anatumia ilmu tu basi.
hatumia ujanja, ushafahamu, atumia ujanja kwa sababu hata ujanja ya uongo hawezi kuwa na ilmu al-ghaib. Kwanza kama utapeleleza, kuna masuala atakuuliza bila kujua wewe, anaona kama anakuzonga tu, utamwambia wewe mwenyewe, halafu atairudia ile, wewe utastaajabu.
Madaktari vile vile, madaktari vile vile wanakuhoji kwanza, alafu wakisharidhika ndio unaona wanakwambia sasa wewe una gesi, una hivi na hivi na hivi, lakini kwanza walikuhoji.
Aha, lakini sawa.
Sasa yani ni mahesabu ambayo wameyatumia kukujua wewe, na watu wa ramli, watu wa nyota wanatumia mahesabu kukujua wewe. Sasa hapo utata wangu unaokuja, hii inakuwa ni shirki, hii inakuwa kwa mfano, naweza kukwambia watu wa mahesabu ya sayansi, mwaka ujao kutakuwa na gonjwa la kuambukiza. Sasa hii si elimu ghaibu.
Hii hapana, haiwezi kuwa ilmu alghaib. Hii si ilmu alghaib. Ushafahamu? Wajua, subhanallah, hadi ujue hii mada ni refu sana. Kuna kitu kinaitwa farasa, hata aligusia Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, fattaqu farasata almu'min fa innahu bi'aini llah yanzur. Kuna farasa ni special Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kumpa mtu.
Darasa ni
Farasa ni ilmu ya ilmu Allah subhanahu wa ta'ala anaitia katika fikra ya mtu special, watu hao special. Shafahamu? Sasa ikamujia tu yeye akawa na muono akaje kama ilhamu vile, ushafahamu, kama ilhamu vile. Hata ilitokea nasemekana kama ni sahihi, wakati wa Sidna Umar katuma kikosi katika mambo ya vita, na Sidna Umar ni mtaalamu, ni mwanajeshi yeye. Basi kuna mbinu katika jeshi, kuna mbinu ya kivita ile. Sasa yeye alikuwa msikitini, sijui alikuwa katika khutba au vipi, kama hivi. Jambo hili kidogo imenipita, alikuwa wapi? Ni muda mrefu tangu tulipokuwa vijana, tulipokuwa tunasoma. Sasa Sidna Umar kakatisha khutba yake, akasema aljabal aljabal. Shafahamu tamko hili wanajeshi wenyewe wanafahamu. Wewe utakuta ni neno ambayo fupi, lakini ni neno zito sana kwa wanajeshi.
wanajeshi walishaelewa.
Washaelewa. Sasa yule kule alikuwa ni yuko katika vita, wamezongwa. Sasa katika kuzongwa vile akampa ishara
Nani anampa ishara?
Sidna Umar, akampa ishara, yuko mbali sana huko, akamwambia aljabal aljabal. Watu wakastaajabu, kuna nini leo, mbona katamka neno kama hili? Basi wakaendelea, baadaye wakataka kujua ile tamko ya Sidna Umar, yule kalisikia kule kama limetoka kwenye jabal, halafu akafuata zile amri akashinda.
Aliposema jabal jabal kwa nini? Aliposema jabal jabal
Maanake kuna jabali kule na kuna mbinu zao katika vita, unafahamu kama ilivyokuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr vile, akapanga Mtume sallallahu alaihi wasallam vita ile mpangilio aliyopangilia, akatoka mwanajeshi mmoja ambaye ni mtaalamu, anatoka Kaslimu, inasemekana kama ni Salman al-Farsi au mwingine. Akaambia Rasulullah, hii mipangilio uliyopanga ni wahi au inatokana kwako wewe mwenyewe? Akaambia la, si wahi, hiyo ni mipangilio yangu mwenyewe. Akaambia mazal mipangilio yako mwenyewe ya nasi yule ni wajua, na jeshi yule anayeongoza jeshi si mtu wa kawaida bwana, ni jitu limesoma kweli kweli, unafahamu. Akaambia basi kama ni mipangilio yako wewe mwenyewe, hii maji abar kule kuna visima vya maji. Akaambia tusogee mbele, hiyo maji iwe nyuma yetu sisi, adui huko yuko mbele yetu, tukianza vita sisi haya maji haichafuki, tunaidhibiti, tunakuwa nayo sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia naam rai, hapa umepata nini? Umepata kitu gani hapa? Kwa sababu yule anamshinda mtume kwa fikra? Hapana, hakuna hiyo, isipokuwa fikra hiyo na mawazo haya na mipangilio ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mafundisho kwetu sisi. Ushafahamu? Ni mafundisho kwetu sisi, tusiwadharau wataalamu, wasomi tusiwadharau, maulama tusiwadharau. Siku haina maana kwamba yule anaweza kumshinda mtume kwa hapana. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala asema aliposema, wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, kaukusanya malaika wote akaambia mimi nataka nilete kiumbe katika ardhi au anaongoza hii ardhi, bado hajaumbwa Nabii Adam, lakini akataka ushauri kwake. Mwenyezi Mungu anataka ushauri kwa malaika, inaingia akilini kweli eh? Lakini haya mafundisho Allah subhanahu wa ta'ala anatufundisha sisi tusifanye jambo bila ushauri. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, wao wakajibu, mwenye kushauriwa asi lazima naye ataushauri kwa mujibu ya
Unavyojua
qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Malaika sasa wakasema ya Rabbi, unataka kumleta kiumbe kingine ambaye ataleta ufisadi katika ardhi, watamwaga damu na hivi na hivi, na sisi masumin ya Allah, sisi hatukuasi wewe. Maana wanataka nini malaika? Wanataka hii dunia wa watu wao, maanake wanaogopa kuja. Sasa hapa suala inakuja, malaika ulijuaje? Wana ilmu alghaib? Hawana ilmu alghaib. Lakini sasa walipima majini, walifanya ufisadi katika ardhi, walipigana, walileta ufisadi mkubwa sana katika ardhi. Sasa wao wamechukulia vile kwamba huyu kiumbe isije kuwa kama huyu, msafahamu, isije kuwa kama huyu. Hala walipotoa wao ile fikra yao na mawazo yao, halafu akawarejeshea Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Inni ja'alun fil ardi khalifa, qalu atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun. Kawarudisha, akamwambia mimi ni najua kitu msichokijua nyie. Basi hayo wakati mwingine mtu anaweza akalifikiria jambo. Sasa hiyo unaisema wewe, hii ni kitu tofauti Sheikh Abdallah, kitu tofauti kabisa, kwa sababu ilmu al-ghaib ni kitu cha mbele, haikuwa kabisa wala hakuna dalili yoyote, ishara yoyote. Ama kitu kilichopita haitu ilmu al-ghaib. Hawa majini wanakuja kutoa habari, lakini hawaji kutoa habari ya ilmu al-ghaib, isipokuwa zamani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa majini wanaogelea kwenye mbingu, wanakwenda sehemu mbalimbali, na majini maumbile yao unafahamu yapo ikawa tofauti na malaika, lakini utakuja wao wanaruka wanakwenda sehemu ambayo bila chombo chochote. Sisi hapa kuruka kwetu lazima ya ni chombo. Wao anaweza kutoka jini hapa akienda Oman akarudi dakika hiyo hiyo bila kutumia chombo. Sisi hatuwezi hivyo. Na wao wanakwenda sasa wanaokota zile habari zile, kwa sababu kule juu kuna habari, malaika wana mkutano wao, wana mambo yao, sasa wanayakota. Kama leo au kesho tutakwenda kufanya jambo fulani hivi na hivi hivi na hivi. Sasa wao watakuja naye habari, halafu wanaingia katika mwili wa binadamu. Sasa yule atachagao, ushafahamu. Halafu atasema kesho itakuwa jambo fulani, kesho kutwa itakuwa hivi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Watu tena hapa usiseme tena hapa.
Naamini moja kwa moja.
Aha. Sasa ulum kama hizi wao wanachukua ubao ule, ramli ile, wanafanya mahesabu yao kiujanja ujanja, halafu atakwambia we, na huku kuna kitu wanamtumia, kuna jini wanamtumia bila kujua we, bila kufahamu wewe. Huku anachora hivi, ile uchoraji ile kama unajua wenyewe, kama kumuita, kama kuzungumza naye mbele yako hasa, unaona, ushafahamu. Halafu atatoa habari, wewe jina lako Abdallah, wewe mama yako anaitwa fulana, baba yako anaitwa fulana, umezaliwa pahali fulani, miaka fulani,
Hujamwambia wewe.
Hujamwambia, ushafahamu. Lakini sasa ile habari si ilmu alghaibu ile, kwa sababu yule jini hawa waganga wengine wale wakubwa wanashirikiana na majini, na wengine waganga wadogo wadogo wanafanya ujanja ujanja, tunakuwa na akili ya kuchezea akili za watu. Lakini wengine hasa wana majini, hasa majini wale kazaliwa kabla kuzaliwa wewe, mababu zako kiasi daraja, maana jini anaishi zaidi kuliko binadamu. Sasa anaijua ile tarehe yako wewe, anaifahamu vizuri, anakujua.
Wewe ni mtoto fulani bin fulani bin fulani, umezaliwa pahali fulani mwaka kadhaa, na kitu ulichonacho wewe nyumbani pale, atataja mkeo, atataja watoto wako, atataja kila kitu pale. Sasa yule atakueleza wewe yote yale ambaye aliambiwa na yule jini. Sisi ile si ilmu alghaibu.
Sasa kuna utofauti gani shekhe kati ya Mwenyezi Mungu asema ametupa ilmu bayan. Sasa kuna utofauti gani katika ilmu bayan aliyotupa Allah na ile ilmu ghaib?
Ilmu albayan ni kitu ambacho kimeshapita ukakijua, na kitu kingine haija ishakuwa, lakini wewe hujafikia elimu yako. Mathalan wewe mfano, kuna zamani anaweza kakaa mtaalamu hivi na kalamu, anakutazama na halafu anachora kwa mkono, picha hamna, anakutazama halafu anachora, takishamaliza picha yako vile vile, sura yako vile vile, kwa kuchora tu. Hiyo ni ilmu albayan, kapewa ilmu ya nini? Albayan. Lakini sasa albayani ile imeendelezwa mpaka ikaja kamera ile ya kupiga picha, hapati tabu, haike namna hivyo. Sasa ile imekuzwa zaidi. Haya, sasa imekuja tena nyingine ilmu hiyo hiyo albayan. Ilmu albayani ni kubwa sana, ushafahamu? Halafu anakuwekea namna hivi mpaka harakati zako na nini na kila kitu kinaonekana, basi hujui kuanzia pale mpaka tu ni tofauti. Haya, acha haya, ilikuwa watu zamani. Leo mtu anakupiga picha tu inatoka mpaka mfupa ndani na kila kitu anaona. Zamani haikuwepo hiyo. Sasa hii si ilmu alghaib,
Ya nyuma iliyopita mwezi huu walituambia kwamba kutakuja upepo mkali na mvua, na mvua anashusha malaika na Mungu analeta, ndio analeta mvua. Hao wanadamu walituambia kutakuwa na mvua kali, upepo mkali na mvua, na kweli umekuja upepo mkali. Sasa hapa nataka nijue hii ni ilmu ghaib au ni ilmu bayan?
hii ni ilmu za kutumia ishara. Hata sisi hapa unafahamu, na isharati hizi ni kitu cha kubahatisha, hakuna uhakika. Siku zote sisi tunaona wingu ilitokea upande huku, hii inakuja kwetu, lakini wingu ikitokea upande huku haiji kwetu. Ni uzoefu tulivyozoea. Sasa wewe ukiwa ni mgeni, ushafahamu, huyajui haya, unaweza kumkuta mwenyeji pale, ikatokea wingu paambie itanyesha mvua sasa hivi, haichukui hapa kiasi, haichukui hata nusu saa, haichukui, na kweli kaja vile vile. Ile si ilmu alghaib. Na utaona upande huku kuna wingu mpigi weusi, ambia hamna mvua hapa, ushafahamu? Ile si ilmu alghaib, ile si ilmu alghaib. Pamoja na hayo yote, inawezekana siku nyingine yale aliyotaja masaa 5 unaweza kufika siku 5 hujafa, haiwezekani hiyo.
Inawezekana.
Na inawezekana wakati mwingine vile vile anavyosema ikatokea vile vile.
Na ila anayobuni yule anayosema kama analeta, manake anachora chora vile na nini, unafahamu? Vile vile inawezekana vile anavyosema ikatokea kitu kinaitwa sadfa, kasema kitu ikawa inatokea. Sasa wewe utafikiria kama ni ilmu al-ghaib, lakini si ilmu al-ghaib ile. Ile ni kitu sadfa tu ya kubaktisha, hana uhakika.
Lakini watu wa kisayansi wanakwenda na uhakika.
Nani?
Watu wa kisayansi wanakwenda na uhakika.
Kama vipi?
Kama mfano wanapotangaza kwamba kutakuwa na mvua au kutakuwa na magonjwa, ni kitu ambacho hatukutegemea kwamba kutakuwa na magonjwa, na wanapitisha chanjo haraka haraka.
Ndiyo,
Sasa hii tuseme ni elimu gani?
hiyo ni elimu kimahesabu, mambo ya hewa, mambo ya mazingira, mambo ya nini, na siku nyingine inaweza katokea, siku nyingine isitokee. Ushafahamu?
Kidogo kama umemaliza Sheikh, kama
Mimi
mimi nataka kufahamu kwa maelezo ya Rasuli sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba siufii nyinyi shirki al-akbar.
Ha?
hawafii kwetu sisi shirki.
Rasuli sallallahu alaihi wasallam asema siufii kwenu nyinyi shirki al-akbar, bali naufia kwenu nyinyi shirki ndogo. Kawaida ilivyo, kikubwa kinakuwa na madhara zaidi na kidogo kinakuwa hakina madhara makubwa. Sasa hapa kuna ibra gani? Kuna mazingatio gani mpaka Rasuli sallallahu alaihi wasallam anasema kwa maana hii? Anakusudia nini au anatutahadharisha nini?
Anatuhadharisha baada ya kushuka Qur'ani, akaeleza mambo ya shirki. Hakuna mtu atakayemshirikisha Mwenyezi Mungu shirki akbar, maana yake vile akwenda kwenye mizimu ya kumwabudu shetani na kwa hii, isipokuwa nadra watu wachache sana, lakini watu wengi hawafanyi mambo ya kama hii, kwa sababu Qur'ani imeshapiga vita hii, yote imeshasafisha mambo kama haya, ushafahamu. Lakini sasa nayogopea Mtume sallallahu alaihi wasallam, shirki al-asghar ni ria, nakusudia ria ile kujiona mtu, maana yake kufanya jambo si kwa ikhlasi, nafanya ile jambo kwa kutaka sifa, usifiwe. Ushafahamu? Usifiwe, utaka usifiwe. Mathalan, unakuja hapa msikitini, unakuja kusafisha hapa, unatazama, unaangalia, unasafisha, nia yako hasa ukutaka kuambiwa ma huyu bwana hodari, tazama anavyofanya, hakuna mtu mzuri kama yule. Unataka ile sifa, lakini ikhlasi ndani ya moyo hakuna. Sasa hiyo ndiyo ria.
Hii shiriki asghar imegawanyika sehemu ngapi? Sehemu hii moja au ina matawi yake?
Nini?
Hii shiriki asghar
Ina matawi yake mengi tu, lakini alhasad ria, wewe hujui ria, sifa, unataka sifa kwa jambo lolote vile unaofanya. Hata ukiendesha chombo vile una abiria, ukiendesha chombo kwa kutaka kusifiwa na abiria vile, ama huyu dereva mzuri, tazama anapokwenda bwana, ushafahamu? Kumbe
la
ni anakuwa aha, yeye pale anataka tafuta kwamba yeye ni mtu inataka uende kwa usalama na nia safi ndani ya moyo.
kwa maana hiyo imeingia katika kiraa Qur'ani, katika sadaka.
Kitu chochote, hata ukisoma Qur'an unasoma kwa ria vile vile, ukisalisha kwa ria ni vile vile, ukisomesha kwa ria ni vile vile. Unataka kusifiwa, jambo lolote ni ria, ndiyo hatari. Allah subhanahu wa ta'ala anataka amali iwe safi kutokana na nyoyo zetu, fikra yetu, mawazo yetu. Unataka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, usitake kwa watu.
Sasa ile ria unataka kwa watu wa kusifu wewe kama wewe ni msomi, kama wewe ni msomaji mzuri, kama wewe
Maadhini mzuri.
maadhini mzuri, vitu kama hivyo. Sijui umenifahamu. Wewe ukifanya jambo, fanya jambo kwa ikhlasi, utaraji malipo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usitaki malipo kwa binadamu.
Unaposoma Qur'ani sasa hakulipi Mungu. Ukisoma Qur'ani hata kwa ria Mungu hakulipi.
Atakulipa vipi? Mwambie yule unayotaka sifa kwake, mwambie akulipe yule, au sio bwana? Wewe pale unasoma kwa maringo na nini na kweli watu wana, lakini badilishe sasa moyo wako, umstaghfir Allah subhanahu wa ta'ala, usome vizuri na usomeshe lakini sasa kwa ikhlasi utake malipo kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa njia ipi huenda Mwenyezi Mungu akitujalia tukiitumia itatuweka katika mazingira ya ikhlas?
Vipi?
Njia ipi ya kupita kujua ikhlas?
Ni kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala akupe ikhlasi ndani ya moyo, ufanye amali yako kwa ikhlasi. Ni hiyo tu. Lakini ikiwa utaacha mlango wazi, ukiacha tu mlango wazi, funga mlango, milango yote funga kwa istighfar.
Istighfar kila amali
Ndio utakuta mashekhe utaona ukimsifu tukia anakimbilia astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, astaghfirullah. Maana yake hii sifa unayonipa mimi,
hainitishi,
hii sifa unayonipa hii sifa unayonipa isije kuwa mimi nafsi yangu kamili nikaitaka kwako. Sifa hii naitaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo mlipaji. Wewe huwezi kumlipa jambo lolote. Yuko mtu anaweza kumlipa mtu pepo?
hakuna hata siku moja, hamna. Atampa vitu vingine vya kughairi Qur'ani, lakini hata wala kumtia mtu motoni kwa sababu ameniudhi na muadhibu hamna.
Kwa hivyo tujitahidini sana tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala, amali zetu zote tunazofanya tuzifanye kwa ikhlasi. Si tunataka kusifiwa. Haina maana kusifiwa itakuwa haina maana umponde mtu. Haina maana hiyo. Sifa ibaki pale pale. Unaweza ukamsifu mtu, hata wewe ukimsifu mtu msifu kwa ikhlasi,
Sasa shekhe, kuna watu huwa wanaweza kufanya jambo watu kwa ridhaa yao, mashallah mashallah, yaani inayo
haikatazi hiyo, lakini kimbilia kwa Allah.
wewe mwenyewe una.
Wewe mwenyewe unavyombia mashaallah, wewe msomaji mzuri, wewe hivi, wewe hivi, lakini usiku ikakupeleka moyo wako kwamba unataka kitu kwa yule bwana, kwamba fulani bwana mimi ananipenda, itakuletea faida gani? Upende kwa ajili ya Allah, uchukie kwa ajili ya Allah. Huwezi kumpenda mtu bila hujja, wala huwezi kumchukia mtu bila hujja. Ukimchukia tu Muislamu mwenzako ukaanza kumzulia mambo, uwe na hujja. La si hivyo Sheikh, utakwenda na maji.
Sasa shekhe, hapo hapo kidogo, kuna watu wanazusha habari, hoja zao wanazozitoa wakati mwingine inawezekana ikawa ndivyo au sivyo, na watu wanaunga mkono. Hapa inakuwaje?
Kama vipi?
Mathalan, imetokea magomvi,
Kama vipi mathalan?
watu wawili wakatatiana kwamba huyu bwana yuko hivi hivi, ambaye anatoa shutuma, hawa wengine wanashadidia ushahidi kamili hawana, isipokuwa fulani kasema.
Sasa hii makosa Sheikh, Haitakiwi hivi. Ukiona mtu anakhtalifiana wapatanisheni. Kwa nini wakakhtalifiana? Kwa nini wakagombana? Kwa sababu gani? Na ikiwa utafurahia wewe utaingia naye katika maasi yale. Wao wanaingia wako ndani ya maasi, na wewe vile vile utashiriki, utaingia katika maasi.
Shekhe, swali la mwisho.
Sheikh Juma aliuliza
Sheikh,
Mimi na swali katika masala haya haya ya kuna uharamu wowote wa kuweza kuwatumia majini kihalali? Mtu anaweza kutumia majini ya kihalali, uwezekano huo?
Suala bwana, hiyo ni suala gumu kidogo, kwa sababu nikikwambia ndio utakwenda upande, nikikwambia hakuna utakwenda upande. Wako maulama wanaotumilia majini na wanafanyisha kazi. Ukiacha Nabii Suleiman ni mtu mwingine, lakini wako maulama wanaotumilia majini taban, na wako wabaya mushrikina wanaotumilia majini Mpaka sasa.
mpaka sasa.
Na jini Muislam, ukizama katika ilmu hii ya majini, ukizama katika ilmu hii ya majini, kuna ilmu hasa inaitwa ilmu riyadha, sio ilmu ya mazoezi. Hapa kuna ilmu riyadha. Riyadha kuna namna mbili, kuna riadha ya mazoezi na kuna riadha ya kumiliki majini.
Kumiliki.
Kwa miliki. Sasa Muislamu ikiwa ni mcha Mungu kweli kweli, basi unaweza ukiingia katika ilmu hii unaweza ukawadhibiti wale majini ambao Waislamu, na wale ukiwatuma huwezi kuwatuma mahala pabaya, hawakubali, na watakuhangaisha ikiwa wewe mchafu. Ama hawa majini makafir, kuna mwingine wajua majini ni kama binadamu,
Tabia zao.
Tabia zao. Uislamu wao kama wakiingia kwenye fitna binadamu, na wao wanaingia kwenye fitna vile vile. Wakiingia kwenye madhahibi hizi, na wao vile vile wanaingia kwenye madhahibi. Kuna majini wengine makafir na kuna majini wengine Waislamu. Kuna wajini wengine Wakristo, kuna wajini Mayahudi, kuna kama binadamu. Kuna majini wengine kuna fahamu maibadhi, kuna majini mengine masuni, kuna wengine Shia, kuna hivi hivi. Lakini tusikatae kuwa na majini, tusikatae, watu wanayo majini wanawatuma, na hawa watu wabaya hawa wana majini anawatuma. Ndio sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala akatuletea sura mbili kinga kwa Muislamu. Ikiwa mtu mchafu, mtu mbaya anataka kukuletea majini, wanaletewa majini watu wanachafuliwa, na mtu asikatai hili jambo hili asikatai. Mimi kukupena hadithi Hasan niona mwenyewe nilishuhudia. Msikatae, anaweza mtu akatumwa jini akaenda mahala akaleta kuchafua sehemu, akachafua familia, akachafua watu. Sasa ikiwa si mtaalamu na wewe kunafahamu si mtaalamu wa majini, lakini Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala katuletea sura mbili. Bismillahir Rahmanir Rahim, qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq Wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Hii ni silaha kubwa sana. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri alwaswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min aljinnati wan nas. Hii ni silaha kubwa. Ili ni kinga. Istighfar ni kinga, hasbi Allah wa ni'mal wakil ni kinga. Sasa wewe usiingie katika mambo haya ya majini. Majini ni jambo kubwa sana. Au ukitaka wewe kama ni Muislamu, ukitaka kuwa na majini, si jambo dogo hili, ni kubwa. Ushafahamu? Lakini hili jambo lipo, asikatai mtu. Lakini wewe usiingie katika, kuna majini wengine, mtu mchafu anaweza kukuletea jini wewe na akakuhangaisha. Na ikiwa wewe ni salih, tabu kuja kwako, lakini atakuja kwa mtoto wako, atakuja mtu kwa mkewe, atakuja kwa ilani, utakuta mambo ambayo hakuna masikilizano. Haya yapo shekhe, usikatae. Lakini sasa Allah subhanahu wa ta'ala katupa silaha kubwa sisi. Soma Qur'ani, hakuna jini atakayefika nyumbani kwako, wataogopa wote, watakimbia. Kama ukisoma Sura al-Baqara hii katika nyumba, wanakimbia wenyewe. Na halafu wewe mlimi wako ile kila wakati istighfar tu, kila wakati hasbi Allah wa ni'mal wakeel, astaghfirullah, ya Latif, ya Ghafur, ya Tawwab, ya Rahim, kama hivi. Sasa ni tabu sana kukuingia. Lakini sasa watu wengine hawana hivyo. Wakati mwingine wewe unaweza kukuta joka au paka au nini, wakati mwingine joka, tahadhari kumpiga yule bila istighfar. Bila istighfar. Ukimwona nyoka nyumbani kwako utaka kumua, astaghfirullah kwanza.
Yaani niombe msamaha kwanza.
Ha? Sio kamvamia tu. Usije kamvamia tu. Astaghfirullah, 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 unampiga unamuua.
Au kutumia neno.
Na ikiwa ni jini, maulama wanasema kwamba yule, ikiwa yule ni jini kajifananisha na ile nyoka, basi ujue kama jini yule ni mbaya, kaja kwa ubaya katika nyumba, basi amekufa hali ya kuwa
mbaya.
Ha? Ikiwa nyoka ile kama ni jini kajifananisha na nyoka na halafu kaja kamua, basi ujue kama yule jini tayari ameshakufa. Sio mnifahamu. Kwa haya masaili yapo, kuna mambo mengi ambayo yanafanyika. Usije ukakataa ukasema we haijakufika, kwa sababu haijakufika tu ndio utakataa, lakini kikufika huwezi kukataa. Na ukisoma ukijua ile huwezi vile vile kukataa. Haya mambo yapo.
Kuna swali la mwisho. Kwa mfano tuseme katika ria, tunakwenda katika ria. Kuna kijana kwani amekuja labda anasalisha kwa lillahi, hana ria yeye, lakini sisi tukamsifu yule kijana, je, tunaweza kumfanya akawa na ria au tukampa husda?
Hana muda msifu walillahi vile vile, nawe wewe msifu kwa kilillahi vile vile. Mazali yeye anasoma kwa kilillahi na nini, kasema hana ria, na wewe msifu kwa kilillahi vile vile. Usimsifu kwa ajili ya Ria. Kila kitu fanya kilillahi.
Sasa
Ukimsalimia mtu kilillahi, ukimnyenyekea mtu kilillahi, kila kitu upeleke kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Sasa tutamuokoa vipi? Maana kuna watu wanasema kwamba ukimsifu kijana katika kusoma unampa husda. Sasa utamuokoa vipi yule kijana?
Haya mambo khurafati bwana, haya mambo ya mitaani haya, achana naye. We yule anatakiwa asome vizuri sana Qur'an, lakini kilillahi, na wewe umsifu
Lillah.
kilillahi. Hiyo ndiyo kitu kinachotakiwa. Wewe jambo dogo tu unaweza uka.
Haribu.
Sasa mfano moja tu nikupe kitu kidogo tu. Wewe una gari mpya kabisa, safi kabisa, nunua dukani sasa hivi. Hebu ile ikiwa petroli au diesel, si ndio inaendesha ile gari? Sasa ujaze tenki na gari mpya kabisa, halafu funga ile, si kuna mahala pa kufungia saidi, funga ile. Sasa itakwenda ile gari, kwani isiende na nini mpya na diesel ipo tele na nini na kila kitu, kwa nini isiende? Mipira mipya, tenki imejaa, na ukitizama gari mpya kabisa, lakini funga tu ile, itakwenda? Haiwezi kwenda, au sio? Na wewe soma Qur'ani iwe safi na nini na kila kitu, huwezi kupata kitu, haiwezi kukupelekea ikikupeleka kwa Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa na ria. Fungua ile njia, inakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na huende binadamu tabia yake wakati mwingine inamwijia. Sasa ikijia mara moja moja hivi, kimbilia istighfar, kwa sababu nafsi na bilisi huwa hapo hapo tu. Rejea umuombe Allah subhanahu wa ta'ala, atakurejesha Allah subhanahu wa ta'ala, atakupeleka kwake na atakupokea Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu hiyo mambo yako kilillahi, usitaki sifa kwa binadamu, taki sifa kwa Allah. Na ukitaka sifa kwa Allah utaipata kwa binadamu, lakini ukitaka sifa kwa binadamu, kwa Allah ipati. Nafikiri time umefika na watu kila mmoja atakwenda anahangaika na kazi. Inshallah, ikiwa kuna maswali kila mmoja andike swali yake, tunaifahamu inshallah tutajibu, tusiyofahamu tayari ameshatupa elimu ya kwenda kuitafuta. Unafahamu. Allahumma allimna ma lam na'lam fahmna ma lam nafham innaka antal aziz antal hakim wa anta ala kulli shay'in qadir. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari' fi ridak wa la tawallana waliyyan siwak ya rabbal alamin. Allahumma ya Allah ya Allah ya Allah qawi wahdatana waj'al al-mahabbata bainana وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.